Nadhani umefika muda ambao rekodi ya mwaka 1997 ya Mohamed Hussein Machinga kufunga bao 26 kwenye msimu mmoja, basi kwa muda huu sasa nadhani ndio muda wake sahihi wa kuweza kuivunja ile rekodi. Unajua ile rekodi ambayo imekaa kwa muda mrefu sana tangu 97 mpaka 2025, sio miaka michache, lakini kuna wachezaji ambao hapo katikati walikuwa wamejaribu kuivunja rekodi hii. Mfano Meddie Kagere alisha bao 23, lakini pia kuna kina Abdalla Juma ambao walisha bao 25. Imekuwa changamoto kweli kweli kuifikia idadi ya mabao ya huyu jamaa Mohamed Hussein Machinga. Sasa pia Aziz Ki tuliona alijaribu, alisha 21, alipambana sana akiwa kama midfielder, lakini akaweza kufunga bao 21. Lakini pia msimu ambao umekwisha Jean Charles Ahoua mambo yamekuwa magumu, ameshindwa kufikisha mabao hata 20 tu. Kwa hiyo nadhani tunatakiwa msimu huu mchezaji yeyote ambaye ataibuka kuwa kinara wa mabao angalau afikie idadi hii ya mabao, afike mabao 26 kwa sababu inawezekana. Mfano Andy Boyeli ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, ana uwezo wa kufika golini na uwezo wa kufunga. So kama atapambana zaidi kwenye kutumia nafasi ambazo anakuwa anazipata na moja kwa moja hata wachezaji wenzake ambao wanamzunguka kama kuna vitu baadhi vitapungua kama unyimi wa baadhi na nafasi, basi pengine kijana pia ana nafasi ya kufikisha mabao haya 26. Lakini pia licha ya hivyo kuna wachezaji wazuri sana, mfano Leonel Ateba, licha kwamba amekuwa akikosa nafasi nyingi, lakini ana nafasi pia ya kufunga bao 26 na hata akavunja ile kodi. The same pia kwa Jean Charles Ahoua ambaye msimu jana amekuwa na kiwango bora sana, pia naye pia ana nafasi. Lakini pia kuna mashine zimetoa pale Azam kama nilivyomzungumza, Kitambala Bora, miongoni mwa mchezaji bora sana. Kitambala Bora kuna namna uchezaji wake ukitazama kwenye timu ya taifa ya Kongo kwenye mashindano ya CHAN amekuwa na kiwango bora sana, mipira ya juu ile vichwa anapiga vizuri, lakini pia kuna moment akipata hata za mguuni pia anafunga very quality. Sasa kuna namna ana uwezo pia wa kufikia ile kodi. So mimi binafsi natamani sana kodi hii nione ikivunjwa na nione mchezaji anafikisha mabao 26, 27 kwa sababu inawezekana. Kama timu inaweza kufunga mabao matano mpaka sita, kuna uwezekano baadhi ya mchezaji akapiga brace, wengine wakapiga hat-trick, wengine wakafunga hata mabao manne, then tukaifikia hiyo rekodi, kwa sababu ni rekodi ambayo kwa kweli inadumu kwa muda mrefu sana. Lakini pia si tu kufikisha mabao 26, kuna uwezekano wa kwenda beyond that, yani kafika mpaka 27, 28 mpaka 30, tuone mchezaji anafanya hivyo, kwa sababu inawezekana. Ligi yetu tayari kwa sasa ipo kwenye quality kubwa sana. Kwa hiyo swala la kupata ma strikers ambao wanaweza kufikisha mabao 25 mpaka 30, inabidi hicho kitu kiwe ambacho ni kama guarantee kwa kila mwaka. So binafsi hilo ni jambo ambalo nilikuwa natamani share na ninyi kwamba hii rekodi ya bwana Mohamed Hussein Machinga ya mwaka 1997 kufunga bao 26 kwenye msimu mmoja, inabidi angalau msimu huu tuipambanie ili tuweze kuivunja ile kodi. Timu zote zile yeyote, hata Mbeya City pia nimeona kuna mashine zimetoa pale, kuna nafasi pia kufanya hivyo. Singida Black Stars pia yes, pale kuna nafasi pia kufanya hivyo. Simba, Yanga, Azam pia, hivi vilabu vikubwa vina hiyo nafasi na kuzingatia pia hata mashabiki ni wengi sana, so wanaweza wakamotivate wachezaji ili kuhakikisha kwamba angalau ile kodi tunaweza kuifikia, kwa sababu ile kodi ambayo imedumu kwa muda mrefu mrefu sana. Crian Sports ndio nilikuwa nazungumza hapa.